Yuko na sisi, yuko Sanya juu pale.
Mm.
Diso yuko Sanya. Diso, big up sana kwako. Yuko na sisi mpaka bando litakapoisha na tunaelekea kwenye saa ya mwisho. Alafu kuna Bene yuko Meru pale.
Mm.
Anatusikiliza pia. Alafu yuko na sisi Stella kutokea Kikwe, big up sana kwake. Anatusikiliza pia. Tumekuuliza hapo.
Mm.
Ushawahi kuchukua mkopo?
Na ulipewa masharti gani kwenye huo mkopo?
Masharti gani?
Mm.
0655 9564 66.
Sita.
Ulikuwa unasemaje bwana mzee?
Kule Somalia bwana wana utaratibu mmoja kwa mtu ambaye anachepuka, na utaratibu wao ni kwamba unahukumiwa kwa kupigwa na mawe hadharani hadi unakufa.
Umeanza.
Sasa nilikuwa
Uongo. Unaanza chenga chenga naye.
No, hizi afu hizi ziko sana pia Uarabuni, hizi nchi za Kiarabu Arabu pia wanayo hii ya mtu anayechepuka kupigwa mawe hadi kufa. Kwa nini uheshimu ndoa yako? Sasa nilikuwa najaribu kuwaza, kwa mfano sheria hii ikaja Tanzania, unahisi mawe yaliyopo hapa yatatosha au tuagize mawe tena kutoka sehemu nyingine?
Na kwa nini tunafikia huko?
Mimi nimeuliza, yani sheria hii ikija Tanzania, Ni sheria ikija Tanzania,
Kule ni sheria eh? Maana ni kwamba wanazalisha hayo mawe sasa.
Ndio nimekuuliza, inabidi kwa jinsi uchepukaji ulivyo kwenye nchi yetu, unahisi tutaagiza mawe au mawe yaliyopo yatatosha?
Kuna utafiti mmoja niliuona,
Mm.
imetrend sana status huko. Utafiti mmoja hivi ulitrend sana kama sio Jumamosi Jumapili hivi niliona hiyo kuhusiana na masuala ya kuchepuka.
Kuhusiana na nini? Mm.
Hujakutana nayo hiyo?
Sijauona huo, na kama nimeuona pengine labda nimesahau.
Utafiti wa bwana mmoja aliufanya akasema kwamba watu wanaofanya hivyo kidogo ya kichwani haziko vizuri.
Haziko sawa. Sasa amejitambuaje kama hichi anachokifanya na upeo wa kufanya kama haiko vizuri?
Utafiti huo.
Mm. Mimi nilikuwa naona kama sheria ingekuja hapa kwetu, nchi iagize kwanza mawe.
Ndio maana nikwambia sana, maanake kama ni sheria kule maanake wanazalisha
Hata tosha yaliyopo mawe ya kupigia watu.
Umeelewa vizuri eh?
Eh.
Wanazalisha.